Sana kwenye kipindi chetu cha Tathmini ya Burudani, kipindi ambacho tunafafanua na kudadavua zaidi burudani, tukianza na tasnia ya Bongo Filamu. Leo nipo na wageni wangu ambao kwa pamoja tutaangalia filamu ya Vuta Nikuvute, na pia hapa nipo na watu husika watajitambulisha. Ni filamu ambao yani huwezi kuamini kwamba imetengenezwa Tanzania. Kwa hiyo ningependa kuanza kabla ya kuongelea filamu yenyewe, mjitambulishe, tuanze hapa.
Okay, asante sana. Mimi naitwa Goodrun Columbus Mwanyika na kwenye filamu nimeshiriki kama mwigizaji.
Asante sana.
Mimi naitwa Rehema Yusuf, nafanya kazi Kijiweni Productions, lakini kwenye filamu ya Vuta Nikuvute nimefanya kama assistant production designer.
Wow.
Mimi naitwa Amil Shivji, ni mwongozaji wa filamu ya Vuta Nikuvute, pia ni mwandishi wa mswada na nilikuwa mtayarishaji kwenye filamu.
Vuta Nikuvute ni filamu ambayo kwanza imepata kutambulika kimataifa na filamu ambayo kwa kweli niseme inawakilisha tasnia yetu ya Bongo Filamu. Hii filamu ilianzia wapi? Ilianzaje? Labda nianze na wewe Amil.
Filamu ya Vuta Nikuvute ilianzia kipindi ambacho nilikuwa nakisoma kitabu cha mzee wetu Mzee Adam Shafi ya Vuta Nikuvute. Ni riwaya ya peji 247 hivi na inagusia kipindi cha tunachoita zama za siasa huko Unguja na Pemba Zanzibar, miaka ya 50 kabla ya mapinduzi. Na kwa kweli nilikisoma mara ya kwanza nilipokuwa shuleni, kunasoma somo la Kiswahili, nilivutiwa na baada ya hapo nilivyokuwa naandika filamu ya T Junction 2015 16 hivi, nilikuwa napata shida sana. Kuna kitu kinaitwa writer's block. Unaandika unaandika alafu unakuta kwamba umejikona hauko na huwezi kusonga mbele zaidi na script. Kwa hiyo nilikuwa naongea na jirani wangu na akaniambia kwa nini usijaribu kusoma vitabu vya wazee wetu, hasa wale ambao wamekulia zaidi upande wa visiwani, kwa sababu wameandika sana na unajua sanaa moja ina kuinspire kwenye sanaa yako pia. Kwa hiyo nikachukua vitabu vya Mzee Shafi na actually nilianza kukisoma Kuli, kitabu chake ambacho aliandika kabla ya Vuta Nikuvute, na nilikipenda sana mandhari aliyotengeneza na namna anavyoandika na sanaa yake. Baada ya hapo nikasoma Vuta Nikuvute, na nilivyokisoma tu nikajua hiyo ni filamu. Na lazima pia niseme kwamba nikiri kwamba Adam Shafi yeye ndo aliandika kwa lugha ya kisinema zaidi. Unavyokisoma kile kitabu, ile taswira unakipata kirahisi sana.
Unaiona kabisa picha.
Yeah, unaiona picha.
Okay. Kwa hiyo ni story ambayo sio kwamba ilikuwa hadithi ya ukweli, lakini ilikuwa ni kitabu ambacho ukakichukua ukasema ngoja nitengeneze filamu.
Naam, ni riwaya ambayo imegusia vitu vya uhalisia uliotokea kipindi kile. Na pia kwa sababu kwenye historia yetu hatujapata nafasi kusoma historia ya Zanzibar kwa kiundani zaidi. Historia ya Zanzibar inaanzia 64 kwenda mbele. Kwa kile kipindi cha nyuma zaidi hatukisomi. Kwa nilikuwa navutiwa na vitu vingi, mazingira, lugha ambayo walikuwa wanatumia, set design ambayo walikuwa wanaiongelea, mambo mengi. Maana mimi naona kama Zanzibar ni sehemu ambapo mimi yaani inanivutia sana. Naendaga tangu nilipokuwa mtoto nilikuwa naenda pale. Ni kama
Na kuna historia nyingi nimeweza kuona kupitia filamu. Kuna historia nyingi ambayo ipo Zanzibar, historia yetu sisi kama Watanzania. Kwenye filamu imegusia changamoto za kijamii, changamoto za kipindi kile ambapo watu walikuwa wanatafuta uhuru. Ulichukuliaje story na kusema okay, ngoja nitengeneze filamu? Ni kwa nini ulichagua hii story, ina muhimu gani? Na nauliza hivi kwa sababu watu wengi wanasema oh, sisi kama Afrika tunahitaji kuelezea hadithi zetu. Kuna umuhimu gani wa kuelezea hadithi zetu kama hizi?
Unajua kitovu cha utamaduni wetu kama Waswahili inaanzia Zanzibar. Na huwezi kujielewa leo na future yako bila kujua historia yako. Na mimi Tanzania bara na Zanzibar na mambo ya pwani na utamaduni wa pwani nimekuja kuelewa zaidi kwa kuangalia historia ya Zanzibar. Ukiangalia mambo ya sanaa ya nyimbo ambazo zilikuwa walikuwa wanaimba kipindi kile, ukiangalia hata lugha ambayo walikuwa wanatumia, mavazi na kadhalika, huwezi ukaiongelea bila kuongelea kuhusu historia ya Zanzibar. Kwa mimi najua kwamba kila filamu ambayo natengeneza chini ya Kijiweni Productions lazima iwe inachangia kwa jamii ambayo mimi na leo ndani yayo. Na nikajua kwamba filamu ya Vuta Nikuvute itafanya zaidi ukilinganisha ile ya kuburudisha, lakini vile vile kuelimisha Kuhusu historia yetu, na pia tunasahau sana kuhusu Zanzibar tukiwa tunatengeneza filamu zetu za Tanzania bara, na kuna umuhimu sana kuiongelea na kuhusisha Zanzibar kwenye kazi zetu za kisanaa.
Filamu ya Vuta Nikuvute, Rehema, ulichukuliaje wewe kama unasema production designer? Kazi yako kubwa ilikuwa ni nini kwenye filamu hii, maandalizi?
Kama production designer, kazi sio yangu, kazi yetu, kwa sababu ni department ina watu wengi wengi. Kazi yetu kubwa ni muonekano wa set, mazingira, mandhari, vitu vyote, kutengeneza kama ni kuna kitu cha kujenga, kama kuna chumba kionekanaje. Yeah. Haikuwa rahisi. Periodic film, filamu ya miaka ya 50, kutengeneza set, kusimamia props ziwepo za miaka hiyo. Of course kulikuwa na research ambayo ilikuwa imeshafanyika, kwa hiyo tulikuwa na research paper ambayo tulikuwa ni reference, tulikuwa tunatumia kuangalia na kuhakikisha kwamba vitu ambavyo tulikuwa tunatumia ni kweli vilikuwepo kipindi hiko, au hata kama havikuwepo basi vilikuwa vinakaribiana na vya kipindi hiko. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Tulianza maandalizi miezi 3 kabla ya kushoot. Tulikaa Zanzibar siku 90 nahisi, kitu kama hiko.
Mlikaa Zanzibar miezi mitatu mkifanya research, mkifanya maandalizi.
Miezi 3 kabla ya tukifanya maandalizi, kutafuta props, kurekebisha nyumba, kama kupaka rangi, kama hivyo, kutengeneza vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa kutengenezwa vitengenezwe, vitu magari kupata ilikuwa kazi kidogo. Zile vintage cars kuzipata ilikuwa changamoto. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo, lakini siku ya mwisho tulifanikiwa, yeah. Na umeniambia ina umuhimu gani?
Yani kwenye filamu labda kuna watu ambao hawaelewi hiyo department ya production design umuhimu wake kwa kuandaa filamu,
Naweza nikasema production designing ina umuhimu mkubwa sana. Sana sana nahisi watu wanawaitaga ma art director, lakini production designing ni kwa upana zaidi, chini yake ndo kuna art director, kuna hivyo, kuna set decorator, kwa hiyo kuna watu wengi. Kwa hiyo of course ni department muhimu sana kwenye filamu kwa sababu filamu inategemea production designing, muonekano, uhalisia, muonekano, mandhari.
kuleta ule uhalisia.
Kuna siku nilikuwa naangalia tamthilia hivyo kwenye channel fulani ya Kitanzania ya Kiswahili, nikaona sister amevalishwa yale mavazi yanavaa hivi hijab kabisa vile walivyokuwa wanavaa sijui miaka mingapi huko nyuma. Nikashangaa, nikasema kwa nini wamemvalisha hivi wakati sasa hivi ni hiyo filamu ni ya mwaka 2020, mnatuonyesha mandhari sasa hivi, lakini kwa nini waliamua kumvalisha hivyo? Of course yes, wardrobe they fall under production designing, lakini inakuwa kama unajitegemea kidogo. Sasa kitu kama hiko unashangaa kwamba hayo mavazi ndiyo yalikuwepo, lakini yalikuwepo nyuma sana,
Kwa sasa hivi hayo mavazi hayapo, kwa hiyo mnatakiwa mtafute costume ambazo zinaendana na wakati na au kipindi ambacho
hayapo. Yeah, au yeah, kwa hiyo ndo ilikuwa kama si hivyo. Changamoto yetu ni kwamba mnafanya kitu kulingana na miaka iliyokuwepo. Kama tuna shoot filamu kama Vuta Nikuvute, filamu ya miaka 1950, tunaambiwa tutafute magari ya kipindi hicho. Magari yapo, watu wanayo, wamepaki, wengine wamenunua, wamepaki, yapo tu, lakini kuyatafuta, kuyapata, kutengeneza nyumba hivyo, kutengeneza set ndani ionekane kama ya 1950s,
ni kazi.
fabric, mapazia, mashuka, kwa kweli haikuwa kazi rahisi.
Sio tu unafumba macho alafu unaanza kutengeneza filamu.
Yeah.
Unajua watu wanachukulia kwamba ni kitu chepesi, lakini nilipotazama Vuta Nikuvute, kitu ambacho amekisema Rehema kwa kweli nilikiona uhalisia wa mazingira, mpaka mtu anaamini kweli hii ni Zanzibar, kweli ni mwaka 90 ngapi, kweli hichi kitu wanacho kujaribu kukionyesha kina uhalisia fulani. Labda nije kwako Gudran.
Naam.
Wewe ulicheza nafasi gani ile character? Hebu elezea ile character ambayo ulicheza, maana ulikuwa main character. Yaani wanasemaga steering. Steering auawi.
Yeah.
Ehe, tuelezee kidogo.
Kwenye Vuta Nikuvute mimi nimeshiriki kama mwigizaji kama nilivyosema, mwigizaji ambaye alichukua nafasi ya ukuu kama mhusika mkuu, nimaanisha kwa jina Denge.
Denge ni kijana wa Kizanzibari ambaye alipata nafasi ya kusoma huko Urusi na kurudi nchini kwake kuja kupambania uhuru, kuendeleza zile harakati za kupambania uhuru. Kwa hiyo hiyo ndo nafasi niliyocheza mimi kwenye filamu ya Vuta Nikuvute.
Na uliwezaje kufika hapa ulipofika? Kwamba uigizaji ni kitu ambacho ulikuwa umeshakifanya, ulipata training au ulipata kujifunza wapi? Kwa watu ambao labda wanaangalia na wanasema na wao wanapenda sana kuigiza.
Yeah. So mimi pia nilikuwa napenda kuigiza sanaa kwa ujumla toka nikiwa kijana mdogo huko, na nikajikuta katika kujitafuta, nikagundua kwamba sanaa ndo kitu ambacho naweza nikakifanya maishani. Kwa hiyo nikainvest muda wangu na of course na gharama pia kuitafuta hiyo sanaa yenyewe. Kwa hiyo nikapata bahati, nafasi ya kusoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale idara ya sanaa na ubunifu.
Okay.
Nikasomea masomo ya filamu, television na theater.
Kwa hiyo umesomea kabisa.
Naam.
Umesema sanaa inatafutwa.
Naam.
Inatafutwaje? Sio kwamba ni kipaji cha mtu.
Of course ni kipaji, lakini kutafuta maarifa ili uweze kuifanya kwa usahihi zaidi, kwa sababu watu wengi wana vipaji. Mimi naamini Waafrika wengi tumebarikiwa vipaji vya sanaa. Huwezi kumkuta Mwafrika hajui kucheza, hajui kuimba, hajui kuigiza, lazima atakuwa amefit sehemu fulani, lakini sasa tunakosa yale maarifa ili kuyafanya kwa manufaa zaidi na kujiendeleza hivyo. Kwa hiyo mimi nilipita katika hizo hatua na nikajikuta sasa niko mtaani nafanya sanaa nyingine na natengeneza filamu, na shoot, nafanya nini. Uigizaji kiukweli hapo kabla sikuwahi kufikiria kuigiza kutokana na namna na tasnia yetu yenyewe ilivyo. Kwa hiyo mawazo yangu hapo mwanzo yalikuwa katika kutengeneza filamu, mimi nataka kutengeneza filamu.
Okay.
Lakini nakumbuka mwaka 2017 nikapata bahati ya kushiriki kama mwigizaji wa ziada katika studio moja kubwa sana duniani inaitwa New Bwana Film Studio, katika baadhi ya filamu mbili hivi kama mwigizaji wa ziada. Yale mazingira kiukweli yakanitia motisha kutaka kuigiza sasa, lakini mimi mwenyewe nikasema kama nitakuja kuigiza basi ningependa kuigiza katika kazi zenye hadhi hizi na ningependa vitu hivyo vifanyike nyumbani kwetu. Kwa hiyo katika kuendelea kufanya hizo kazi za sanaa nikapata kusikia kuhusiana na Kijiweni Production juu ya uandaaji wa filamu yao Vuta Nikuvute. Amel Shibli alishawahi kuwa mwalimu wangu pia. Kwa hiyo huwaga namfuatilia sana, nikaona kwamba sasa hivi ana project kubwa ambayo ni filamu ya Vuta Nikuvute ya miaka mingi, nazungumzia miaka iliyopita.
Okay.
Of course historia yetu, mimi mwenyewe pia ni mpenzi wa historia, najifunza sana, napenda kusoma historia yetu. Kwa hiyo nikaenda kwenye audition, safari yangu ndio ikaanzia hapo sasa. Nikaona tangazo mtandaoni, wamepost Kijiweni Production, nikaenda Zanzibar kwenye audition. Haikuwa rahisi, watu walikuwa wengi kwenye audition, alafu ilikuwa nafikiri ndio ulikuwa usaili wangu wa kwanza wa uigizaji.
Ndio usaili wa kwanza.
Ya, wa uigizaji kwa hapa nchini kwa Tanzania.
Wow. Wow. Na ilikuwa ni mara yako ya kwanza kama yani nafasi uliyocheza kama Denge ndo umefanya mara yako ya kwanza.
Na mara yangu ya kwanza kuchukua uhusika mkubwa kwenye filamu, ukiachia tu zile filamu ambazo nilikuwa nafanya shuleni za mafunzo.
Wow. Okay.
Kwa hiyo haikuwa rahisi, watu wengi, watu karibia 300 pale, nilikuta watu wengi, nikakaa sana kwenye foleni, unapita pale majina makubwa yameshapita kwenye usaili.
Nice, eh?
Lakini kwa sababu pia kabla hapo, unajua kila kitu lazima ufanye research, ujue hii filamu nazungumzia nini. Nilivyojua kwamba ni filamu natoka kwenye kitabu cha Vuta Nikuvute, mimi kitabu nimekisoma nikiwa shuleni, lakini ikanibidi nikisome tena ili nisaidie kufahamu zaidi kuhusiana na ule husika ambao nataka kwenda kufanyia audition. Kwa hiyo nikasoma, nikavutiwa nao sana sana, tofauti na hapo awali. Kwa hiyo nimeenda kwenye usaili nikiwa najiamini kwamba naweza nikapata hiyo nafasi.
Wow.
Lakini kufika pale, unajua ukishafika kwenye audition ile confidence yote inapotea, inapotea.
Unakutana na jamaa watatu wote wanataka nafasi hiyo hiyo moja.
Hiyo hiyo hiyo. Alafu kwa bahati nzuri mtu ambaye nilikuwa naye tumekutana tu kwenye boti, tunaenda wote, hatujui mimi naenda kwenye usaili, lakini hatujui kama yeye anachukua uhusika wa Denge. Muda wote tupo naye, nipo naye mpaka last minute ndo namuuliza, tunauliza sasa wewe unasaili nani?
I say mnapiga story.
Mimi Denge. Ah, na wewe Denge.
I say.
Alafu namjua ni msanii mkubwa, kakaangu mmoja anaitwa Saidi Mkukila, yeye tayari kashaonekana industry namjua.
I say.
Lakini sikukata tamaa kwa sababu unajua ni nafasi zinatafutwa, ndio ilivyo kila mahali.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikafika pale kwenye audition, nikakutana na ile kamati iliyokuwa pale, casting director Dr.
Wow.
Mona Mwakalinga director, na pamoja na Sisi Mlai walikuwepo pale kwenye kile chumba. Kwenye ile tenti kulikuwa kwa moto kweli.
Kwa hivyo nikapita line zangu, nikapokea maelekezo kidogo kutoka kwenye director, nikajaribu kurekebisha, then nikarudi kusubiri kuona kama nimepata nafasi.
Wow. Nimependa sana hiyo kwa sababu umesema kwamba ulikutana na mtu ambao yeye tayari yupo kwenye tasnia anajulikana, lakini bado ukawa na ile confidence kwamba mimi pia labda naweza.
Naam. Naam.
Wewe ilikuwa mara yako ya kwanza.
Yeah.
Kwa kweli mimi nimependa hicho kitu.
Yeah.
I think ni very inspirational kwamba kwa mtu ambaye anaanza anasema hivi nitaweza. Kuna watu ambao wanaitwa giants ambao tayari wapo kwenye tasnia.
Yeah, of course, yeah.
Labda nikuulize sasa director, hii itakuwa ni kidogo putting you kwenye spot, lakini ningependa kujua kwa upande wenu kama madirector huwa mnatafuta nini au ni kitu gani ambacho ukakiona ndani ya Gudran ukasema ngoja niende na mtu huyu, hata kama kuna watu ambao tayari wanajulikana kwenye tasnia wakaja wakafanya audition?
Unajua, nilivyoanza kutengeneza filamu Tanzania niligundua kulikuwa na tabia. Sasa hivi wote tunalijua kwamba kuna wale magiants na kila filamu ataonekana. Hasa lazima ujue historia yake kwanza. Kwa nini inatokea hivyo? Je, huyu kweli ana kipaji na anaweza kuvaa kofia yoyote na atafanya vizuri, au kuna mfumo mwingine ambao wanatumia ndio maana inakuwa hivyo? Na nikagundua kulikuwa na mikataba mibaya. Watu wanasaini kati ya msambazaji na waigizaji. Kwenye mkataba mtu anasaini, maana yake ni kwamba mwigizaji lazima awepo kwenye filamu ili isambazwe.
Okay.
Kwa unakuta haendani na usaili, haendani na kipaji, haendani na hata ulihusika, inaendana na mkataba kisheria. Kwa sababu mimi kama mtayarishaji wa filamu siwezi kufanya hivyo. Lazima nitafanya usaili, nimtafute mtu ambaye anaendana na ule husika, tutakuja kumtrain kama anahitaji training na tutatengeneza filamu nzuri. Kwa nilivyoona ndo namna ma giants wanakuja kutengenezwa Tanzania, nikasema kuna tatizo kwenye tasnia yetu, nataka nibadilishe. Kwa tangu Shoeshine 2013 hadi leo na hadi kesho kutwa, nafanya kazi na watu ambao wanaonyesha kipaji na wana uwezo kubeba uhusika ambao mimi nautafuta, kuliko kufanya kazi na kwa sababu ya jina lake tu. Na tukumbuke pia sisi binadamu tunakuja kubadilika, labda utanenepa, labda utapungua, labda utakuja kuzeeka, utakuwa kipara, sijui.
Ni kweli.
Kwa uwezo kuendana na uhusika. Nimewahi kuangalia filamu ni Giant, sitamtaja jina, bado anacheza uhusika wa kijana, lakini yeye tayari ashakuwa mzee.
Ameshakuwa mzee, ule wakati umeshapita.
Kwa hata uhalisia wa filamu, mtu akitizama tayari anakuwa na maswali dakika ya kwanza, achana na kumaliza filamu. Kwa hiyo inabidi tubadilishe mawazo kwanza. Na naamini kwamba ni jambo ambalo tunalifanya. Nilipokuwa naanza watu walikuwa wananicheka, wasema oh, hutafanya vizuri kwa sababu hufanya kazi na wale ambao wanajulikana. Lakini angalia sasa hivi kila mwigizaji ambaye tumefanya kazi naye tangu Shoeshine, nikitaja Aisha, nikitaja Samaki Mchangani, nikitaja Vuta Nikuvute na T Junction, wote wameenda kushinda tuzo ya best actor au best actress. Kwa sababu tunatafuta kipaji.
Wow.
Hilo ndo la msingi kabisa, ndo jambo la sanaa.
Okay.
So mimi nikifanya usaili ni jambo la kwanza kabisa, na hata mfumo wa usaili tunafanya, hata japokuwa nishaona mtu yuko tayari na ningependa kufanya kazi naye, bado namshawishi apitie usaili, kwa sababu huu ndo mfumo ambao ipo kwenye fani yetu. Siku nyingine taasisi ya kimataifa ikija hapa watafanya usaili, hawakujui, lazima upitie usaili.
Ndio.
Sasa hujawahi kufanya, hujui unavyotakiwa kufanya. Kwa ni namna moja ya kutoa mafunzo pia na kufanya usaili. Na pia jambo la tatu ni huwa sisi tuna tabia moja, tukitengeneza filamu mkoa yote, ikiwa Pangani, ikiwa Tanga, ikiwa Dar es Salaam, ikiwa Arusha, tutafanya usaili huko huko. Kwa sababu tunataka tujenge tasnia kwa upana zaidi.
Aha. Okay. Kwa hiyo kama ile mlifanyia Zanzibar kwa makusudi ule usaili.
Maksudi ndio.
Okay.
Of course ukitaka kutafuta waigizaji wengi ambao wana uzoefu utafanya Dar es Salaam. Hiyo ni obvious kabisa.
Kwa nini mmeamua kwenda kufanyia kule Zanzibar?
Kuwapa Wazanzibari kipaumbele kwa sababu hadithi ni ya kwao cha msingi, lakini ya pili, huwezi kujiita Tanzanian filmmaker kama filamu zako zote ni Dar es Salaam.
Okay.
Unaona?
Lazima
Uzunguke na kupanua tasnia zaidi, kuitengeneza na kupanua wigo wake. Kwa hiyo tuliwapa kipaumbele. Haimaanishi kwamba kama wewe si Mzanzibari huwezi kuja. Gudrun alipanda boti akaja, na kuna wenzake Majans walipanda boti wakaja. Lakini pia kuonesha kwamba kuwapa nafasi wale ambao kikawaida wasingefika huko Dar es Salaam kupata nafasi. Na nikwambie ukweli, tushawahi kupokea watu kutoka Mombasa wamekuja kwenye usaili.
Wow.
Yeah, kuna watu wamepanda ndege.
Kutoka Mombasa wamekuja kufanya usaili wa filamu.
Yes. Yeah, wamepata ndege kwa sababu ni mtu anaonesha pia ye nia yake ni nini.
Yeah.
Na kuna wengine ambao wanaogopa kuja kwenye usaili.
ambao wanajulikana sana kwenye tasnia yetu, kwa sababu wanakuwa na hofu kwamba kama sitapita ile umaarufu wangu utakuja kupotea, sitaweza tena kuchaji 50,000 kwa post ya Instagram.
Kwamba nikifanya usaili kama mimi nina jina, nikishindwa inakuwa ni changamoto.
Unaona, sasa hiyo inabidi tubadilishe, kwa sababu kama yule kweli anataka kuendeleza career yake na siku angependa kufanya kazi kimataifa, itabidi apitie usaili.
Okay.
Sasa hapa tunamsaidia, unaona. Na kweli kuna watu maarufu walipitia usaili na walipita kwa sababu wana kipaji, na ndio namna ambayo nadhani chonde chonde tunakuja kubadilisha tasnia.
Kuna kitu umegusia, nadhani tutadadavua zaidi baadaye kwenye mfumo. Umesema mfumo ambao tunatakiwa kuweka kwenye usaili. Kwa sasa hivi labda tungeweza kuangalia kwenye screen ili tutazame filamu na watazamaji pia wapate kujua kwamba Vuta Nikuvute ilikuwa filamu ya aina gani. Hebu tuangalie.
Sasa wanatufanya fujo katika burudani zetu, nasi leo tuna fujo zao. Usiku huu tunakunywa na makompador.
Denge, tumetahadharishwa tusichome pweza kanuka.
Chande, unatekeleza kila unaloambiwa kuwa mwana mapinduzi.
Naam Chande, tokea lini umekuwa bepari?
Meso bipari wewe.
Sikiliza ndugu yangu, hii ni vuta nkuvute, sisi na wao. Hata mimi nasema tuvute kwa nguvu zaidi. Haya sasa twendeni. Mimi nitaanza, nyinyi nyote subirini nyuma.
Hapana, mimi ndo nitakwenda mwanzo, sababu mimi ndo mwenye sauti nzuri kushinda nyote nyewe.
Denge, usizungumze Kiswahili.
All right.
Wamechangamka. Hatimaye wanawake wamejaa ukumbini.
Naenda kushughulikia jambo, nitaona baadaye. Hukuniambia jina lako.
Yasmin,
Haupendi dansi, Yasmin?
miguu inaniuma.
Historia yetu ni utumwa, ukoloni, ukandamizaji, mapambano.
Basi lazima uelewe, ukandamizaji haukupi pumzi Denge, unakukaba roho. Tumekandamizwa kwa muda mrefu mpaka tumesahau adui yetu ni yupi. Yule ambaye amekandamizwa kidogo mno, basi tunaona ndiye mkandamizaji. Hali hiyo ndiyo wanayoitaka Waingereza. Mwarabu au Mwafrika, kwao wao sisi sote ni weusi. Tunahitaji kuendesha harakati kwa umoja ili kuikomboa Zanzibar. Hakuna tena kuondolewa kwenye ardhi na hawa mabwanyenye wa Kiarabu. Hapana tena mgomo dhidi ya maduka ya Wahindi.
Angalau basi tuchapishe gazeti letu wenyewe kule visiwani.
Inshallah.
Nilizani kuwa wewe ni Marxist.
Lakini watu ni Waislamu.
Wamemkamata Denge.
Mimi na Denge tulitarajiwa tuende Dar es Salaam leo usiku kushauriana na chama.
Ni kwa namna gani tunawezaje kuvuka Mji Mkongwe?
Katu hatuwezi.
Lakini mambo wewe unaweza kupita kama Mwarabu.
Daima nimekuwa nikitumia bahari kwa maslahi yangu tu. Sijawahipo kwenda na Denge. Labda ningeenda.
Mimi nitakwenda. Nimewahi kwenda Dar kutembelea jamaa zangu. Nalielewa jiji na mambo naelewa mashua. Tutakwenda sote wawili.
Hivi umechanganyikiwa? Huyo amechanganyikiwa?
Ni kinyume chake. Katika mji mkongwe wazungu hawasubutu kumbuguzi binti wa Kihindi.
Yasmin, hii sio lele mama.
Najua fika.
Wow, filamu ambayo kwa kweli niseme ya kitofauti sana kwa hapa Tanzania. Kwangu mimi sijaona filamu nyingi kama hizi ambazo ukiangalia unaweza kusema kwa level ambao imefanyika, sijui kama ni ya Kitanzania. Kwa hiyo kwa upande wa wewe Gudran, ulipocheza nafasi ya Denge, Denge ni character ambayo mimi mwenyewe nilimpenda kwa sababu alikuwa na misimamo, alikuwa ni mwana mapinduzi. Ile character ya Denge uliwezaje kuivaa? Yaani uliwezaje kuifanikisha kwa namna ambavyo ulifanya ukaweza kuigiza na kuleta ule uhalisia kwamba sio tena Gudran, ni Denge?
Naam. Kwanza kama nilivyosema, kabla ya kwenda kwenye usaili kabisa, nilisoma kwa mara ya pili kile kitabu. Na nilivyokisoma kwa mara pili, mhusika wa Denge kutoka kwenye kitabu alinivutia sana sana, na kama Gudran nikamfananisha kwa baadhi ya vitu sana na Denge. Kwa hiyo baada sasa kupita kwenye usaili tukaanza kazi. Kwanza tulipitia kama wiki 2 za training, tulikuwa na acting coach ambaye alitusaidia katika sasa kubadilisha ule uhusika.
Okay.
Lakini before that mimi nilipata nafasi ya kuishi Zanzibar kabla ya filamu kwa siku kama 20 pia, ili kujenga ule uhusika, kwa sababu kwanza mimi nimetokea bara, kwa hiyo ilibidi nianze kufahamiana na watu, nijue historia. Kuna baadhi ya tafiti ambazo zilikuwa zishafanywa, nikawa nasoma napitia vitu walivyo. Sasa hapa ndo hatua za kujenga ule uhusika. Kwa hiyo haikuwa rahisi kama ulivyosema, ila unajua Zanzibar ina historia kubwa sana ambayo na watu wanakuhadisia, ukienda kule wanakuhadisia na you see the Denge's face kwenye into people's face. Yani unaona Denge kwa watu wengi jinsi ile character Denge kwa watu.
Yani ukitembea unaona ile character ya Denge. Okay.
Kwa hiyo kuadapt kwangu ilikuwa kazi kubwa. Kazi kubwa sasa ilikuwa kuja aje kwenye screen sasa kama mlivyomuona pale. Sio rahisi, lakini kwa kuwa kama ulivyosema ni filamu kubwa ya kimataifa, kila department ilifanya kazi yake kwa ukubwa. Kwa hiyo na sisi kama waigizaji ilitubidi tutumie nguvu zetu za ziada ili kuweza kufit kwenye zile character. Kwa hiyo nafikiri changamoto kubwa ilikuwa to deal with emotions and stuff, kwa sababu Denge is going through some stuff ambazo zinamfanya emotions zake kubadilika sana, na kwa hiyo changamoto ilikuwa hapo. Lakini kama mwigizaji, unajua ni mwigizaji, mimi ni mwigizaji, kwa hiyo nilitumia zile tactics na skills zangu kuweza kujaribu kuvaa husika kwa namna hiyo sana. Ila sana sana kilichonivutia mimi mpaka naweza kusema kuwa yule Denge ni watu wa Zanzibar, namna ambavyo walikuwa wakiwaelezea wao wana mapinduzi ambao washawahi kutokea kiukweli, kiuhalisia. Na mimi mwenyewe pia niliangalia baadhi ya filamu ambazo za kimapinduzi za watu kama Long Walk to Freedom, nilifuatilia historia za watu kama Patrice Lumumba, kina Walter Rodney, watu wengi ambao walipambania, walikuwa huko katika mapambano hayo ya kuelekea mapinduzi, kina Abdulrahman Babu, nilikuwa naangalia video zao, nasoma pia kuhusiana na wao. Kwa hiyo ile unajua unakuwa attached na mtu, inakuwa rahisi wewe kudevelop ile character.
Kwa hiyo kitu ambacho nakisikia ni kwamba yale maandalizi sio kwamba ni marahisi, lakini kwenye kufanikisha character ni kwamba umefanya maandalizi, utafiti, umesoma, umeangalia video na kuweza kuingia katika zile character au yule mtu ana hisia gani, anawazaje.
No. Yeah. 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 Yeah.
Na pia umenishangaza mpaka kukaa Zanzibar, kitu ambacho wenzetu kwenye mataifa wanafanya, mataifa mbalimbali, Hollywood, lazima uende, wengine wanakaa zile sehemu hata miezi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli mimi nimejifunza pia, kumbe na hapa inawezekana kwa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Tukitaka kufikia viwango vya kimataifa, basi tuangalie na wenzetu wanafanyaje. Hicho kitu cha character kwenda kukaa sehemu fulani, tunafanya yule character anaweza kuadopt na kwenda kukaa kwenye yale mazingira ya wow.
Yeah.
Rehema, kwa upande wako kama mwanamke kwenye tasnia ya filamu, labda hii filamu ambayo ni filamu kubwa, imepata jina, imeweza kutambulika kimataifa, umeonaje sehemu ya wanawake kwenye tasnia yetu?
Yeah.
Kwenye upande wa uigizaji, lakini pia kwenye upande wa wanasema behind the scenes. Sio kila mtu yupo mbele ya kamera, lakini kuna nafasi je ya wanawake?
Naweza nikasema kwa waigizaji naona wanawake ni wengi ukilinganisha na sisi ambao tuko nyuma ya kamera. Watu wengi hawaelewi production inafanyikaje. Hata mimi mara kwanza nilivyokuwa nasikia production, mimi nilikuwa najua tu mtu anakuja ana shoot. Nilikuwa sijui kama kuna crew kubwa huku nyuma, kuna department, sijui huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Nilikuwa sijui. Na watu wengi ukiwauliza ni kweli hawajui. Mimi mpaka leo naweza nikasema hata familia yangu wananiambia unafanya nini? Unaigiza? Hawajui nafanya nini. Najaribu kuelezea kila siku ninachofanya, lakini mtu anaweza kuuliza unaigiza? Mbona tukuoni? Unajua, yeah. Kwa hiyo naweza nikasema nafasi ya mwanamke nyuma ya kamera bado kulinganisha na kwa waigizaji. Waigizaji wanawake ni wengi wanaonekana, lakini kwa nyuma ya kamera naweza nikasema ni bado.
Ni wengi sana.
Lakini naweza nikasema kama kwenye crew ya Vuta Nikuvute wanawake tulikuwa wengi.
Okay.
Yeah, tulikuwa wengi. Na hii ndo kazi kubwa ambayo ni kazi ambayo kulikuwa na wanawake wengi kulinganisha na kazi nyingine ambazo nilishai kufanya. Unaweza kukuta unafanya kazi ya production labda crew watu 30, wanawake 5.
Okay. Wow.
Unakutana na wanaume wa 25. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo nahisi nafasi ya mwanamke kwenye production behind the cameras bado wanawake ni wachache, lakini nahisi labda tu ni wanawake wenyewe labda bado hawajajua kama wanahitajika au kwamba kuna nafasi ambazo wao wanaweza kufanya.
Bado. Na kama nafasi gani labda kwa wale ambao wanasema mimi sina kipaji cha kuigiza lakini napenda sana kutengeneza filamu. Na kama ulivyosema kweli, waigizaji wanawake sasa hivi angalau wapo kwa idadi fulani. Lakini nyuma ya kamera wanawake labda wanaweza kufanya shughuli gani labda kwenye unavyoona wewe?
Wanaweza wakafanya shughuli yoyote. Yeah, wanaweza kufanya shughuli yoyote.
Yoyote ile yani.
Anaweza akawa DOP, anaweza akawa director, anaweza akawa hivyo anafanya wardrobe, chochote ambacho yeye anataka kufanya.
Mwanamke anajiuza na yeye pia anaweza kuwa director.
Yeah, anaweza. Yeah, anaweza.
Okay.
Sisi ni assistant director.
Yeah.
Ameshafanya assistant director lakini pia anaweza kudirect. Yeah.
Na crew ilikuwa ya watu wangapi? Vuta Nikuvute.
Nadhani tulivyoanza tulikuwa tunakaribia 100, lakini wakati tunamalizia tulizidi 100. Nadhani 110, 120, kwa sababu unakuta kwamba labda kuna kitu kipindi cha production unahitaji na hakuna mtu ambaye ana nafasi au ana muda wa kufanya, kwa inabidi uajiri mtu mwingine.
Wow. Waajiri mtu mwingine.
Lakini tulifanya kazi na watu wengi sana.
I say, zaidi ya 100 crew filamu moja.
Yeah. Zaidi ya 100, ndio.
Hiyo budget ilikuwa mliwezaje kumudu?
Ndio.
Yani for real. Kuajiri watu 100 kwa ajili ya filamu moja ni kitu ambacho kinaweza kuonekana kigumu.
Ndio.
Kwa hiyo ningependa kujua hii filamu mliwezaje kufanikisha kwenye upande wa kuandaa budget, kuhakikisha kwamba mnakuwa na crew, watu wa kutosha, mnakuwa na set. Ameongelea Rehema kuhusu mlijenga nyumba, mlitafuta vintage cars. Ni vitu ambavyo vinahitaji gharama. Kwa hiyo mtu akiwa anataka kufanya filamu kama hii, filamu ambayo inaweza kufikia viwango vya Toronto Film Festival, umeona, mliwezaje kumudu gharama ya vitu kama hivyo?
Ndio. Yeah, process ya Vuta Nikuvute nilianza kama nilivyosema, actually nilianza 2016. Na nilichoanza ni kwamba kukaa tu na wachapishaji wa kitabu. Kwa sababu unajua kwenye sanaa kuna haki miliki. Na mimi sina haki miliki kwa sababu imeandikwa na Mzee Adam Shafi. Na Mzee Adam Shafi amesema mkataba na Mkuki na Nyota, wachapishaji wa kitabu. Kwa nikaanza nao kwamba nina wazo fulani ningependa kuifanya, naomba tusaini mkataba ya option. Option maana yake nina muda fulani, labda miezi 12 au 18, kwamba haki miliki ya kutengeneza kwa upande wa filamu ninayo mimi kama Kijiweni. Baada ya muda huo itarudi kwa Mkuki na Nyota kama sitataka kuiendeleza. Kwa nikachukua muda huo kujua kwamba je, kufanya tathmini, kufanya analysis kama kweli mimi naweza kufanya hiyo kazi, kutengeneza period drama haijawahi kutokea Tanzania. Nadhani hata East Africa kipindi kile cha ukoloni.
Unasema period drama. Period drama ni?
Ndo neno ambalo tunatumia kuelezea filamu ambayo imetengenezwa kipindi cha nyuma.
Okay.
Yeah. So kutengeneza period drama nitaweza kwa kweli, maana najua itachukua gharama.
Lakini hata kwenye script ni jambo ambalo naweza kulifanya kuakisi na kuwakilisha kazi ya mzee nguli wa riwaya Adam Shafi. Kwa nikatumia muda huo wa miezi 12 kutengeneza, kuanza kuandika mswada na kufanya utafiti. Nikaishi Zanzibar miaka 2 mfululizo. Nikaenda nyaraka, nikakuwa na research assistant, kwa tunaongea na wazee, tukajua wao wenyewe wangependa kuongelea nini au kutizama nini kwenye filamu ambayo kuja kuwakilisha historia yao.
Ulikaa miaka 2 Zanzibar kwa ajili ya hii filamu?
Ndio. Na kukaa pale sasa unajimudu tu, unatafuta kazi hapa na pale kwa namna gani, lakini pia kuna ruzuku za kimataifa unaweza ku-apply.
Okay.
Kunakuwa na grants kwa ajili ya filamu, na wao wanachoamini ni kwamba wanataka kusaidia kujenga tasnia yako kwa kupitia Berlinale.
Yes.
Kuna World Cinema Fund ambayo tulishinda, kuna Vision Sud-Est kutoka Switzerland tulishinda, kuna Post Production Fund kutoka Doha, Qatar tulishinda. Ndio maana hata ukiangalia filamu yetu ikitangazwa, zile nchi za production zitasema Tanzania, South Africa, Qatar, Germany, kwa sababu wao pia wametufadhili kwa namna moja ama nyingine.
Wow.
Na hiyo pia inakusaidia kwenye ufadhili wa filamu yako, na kwa namna nyingine inarasimisha kazi yako kimataifa, kwa sababu wewe ukishinda grant au ruzuku kutoka kwao, maana yake kuna kamati limekaa na wanatizama script, wanasoma mswada, wanasema uwezo wake wa Amil itaendana na filamu ambayo itakuja kucheza kimataifa. Kwa ile pia inakupa ile stamp ya approval. Kwa ukienda kutengeneza filamu, kuna watu wanakuangalia tayari. Watu wa Toronto International Film Festival walijua kuhusu kazi yangu hata kabla sijaanza kutayarisha filamu. So tumeenda kushinda ruzuku huko ya kimataifa. Kwa wao wanakufuatilia. Ukija kutengeneza filamu yako, wanaomba kopi kuja kutizama. Wakitizama wamekipenda, wanaipeleka kwenye tamasha. Lazima tuyajue haya yote. Watu wengine huwa wanasoma kwenye WhatsApp groups, wanadhani kwamba sisi ndio tumepanga kila kitu au tumeongea na watu. Sio vile, yani process inakuwa ndefu sana. Mtu anaangalia kazi zako tangu Samaki Mchangani 2014, alafu anaulizia sasa filamu yako ya pili, ya tatu ni nini?
Ya tatu wanataka nani mwendelezo.
Wanataka kuona mwendelezo wako na career yako inaelekea wapi. Kwa kipindi tunachokuja kutoa Vuta Nikuvute, kuna watu wamefuatilia kazi zangu tangu zamani sana na wanaamini kwenye kazi zangu, ndio maana tumepata hiyo fursa. Kwa hiyo ni muhimu sana pia kujipa moyo na tusikate tamaa, lakini tujue malengo yetu ni aina ipi. Like, kama wewe una lengo la kufika huko kimataifa au una lengo ya kuuza huko sokoni mipaka ya ndani, ndio utajipanga kwa namna hiyo.
Kwa namna hiyo.
Kwa kupata ule ufadhili wote ilichukua zaidi ya miaka 3 ili kwenda kuanza kutayarisha filamu.
Yaani kabla hata mjaanza filamu, miaka 3 ya kujiandaa, kupata grant, kupata funding, kwenda kukaa Zanzibar kufanya maandalizi kabla ya kuanza kushuti filamu.
Ndio. Naam, na hiyo funding ilitupeleka hadi siku ya mwisho ya production.
Miaka 3.
Sasa ni kukaa tena kutafuta funding ya post production.
Wow.
Unaona? Sasa no, tulibahatika tulishinda grant ya post production, ndio maana tuliweza kuendeleza tu ule mfumo ya
Kuendeleza filamu. Na hizi grants ambazo mmefanya application, labda kuna watu ambao wanatafuta wawekezaji, wanasema wawekezaji Tanzania wapo, mimi nina filamu yangu au na mswada mzuri, nawezaje kuconnect na kupata hizi grants? Nyinyi mlizipataje pataje? Kwenye WhatsApp groups, kwenye nini, yani inakuwaje?
Google, rafiki yangu. Kuna Google yani. Sasa hivi hawezi, labda miaka 10 20 zilizopita mtu anaweza kusema labda mimi sijui, sina elimu, lakini sasa hivi kila mtu anafanya research na huwa anatangaza sana.
Google mtandaoni.
Sisi wenyewe Kijiwe Productions kwenye misingi yetu tunafanya mafunzo pia, tunatoa warsha, na warsha moja ambayo tunalenga sana, tunajaribu kufanya angalau mara mbili mara tatu kwa mwaka, ni namna gani unaweza uka-apply kwa ajili ya grants za kimataifa.
Okay. Okay.
Kuna vile mahitaji gani ambayo unayahitaji. Kwa mfano kuna treatment, kuna synopsis, kuna budget, kuna ile statement of intent. Wewe kama mwongozaji, kwa nini wewe ungependa kutengeneza filamu na kwa nini leo sasa hivi inabidi filamu itengenezwe, inabidi waiandike. Kwa haya yote tunatoa mafunzo kwa sababu sisi tumepata bahati ya kuapply, lakini applications zipo, unaweza uka-apply. Na kuna wenzangu hapa Tanzania wanatengeneza filamu zaidi ya miaka 20 lakini hawajui namna ya kuandika treatment, jambo ambayo sio tu kwa ya grant, lakini hata wewe kama mwandishi wa mswada au kama mwongozaji, kuandika treatment inakusaidia wewe kuelewa zaidi filamu yako na script yako. Kwa nini huyu mhusika katoka chumbani kaenda kumua yule mwenzake? Kwa nini kafanya hivyo? Kwa sababu tukumbuke sasa hivi watazamaji wetu, na nikisema watazamaji wetu maana tunamaanisha wale ambao wanaishi mikoani, huko kijijini, wapi, wanaangalia filamu za kimataifa sana.
Na ni kweli.
Wao wanajua kuchambua, wanajua kudadavua, wanajua kufanya ukosoaji.
Ndio. Ndio.
Watu siamini kwamba wale hawajui filamu, wanajua.
Wanajua.
Na wewe filamu yako inakuja kuchambuliwa huko. Haya, kuweni tayari.
Unaona jamaa amekaa mkoani anasema hii filamu sijaikubali.
Ndio.
Kumbe ameshaangalia filamu kule za Hollywood na watu wameshaanza kuelewa kwamba kuna standard fulani ya filamu ambayo tunataka kuona. Na ni kweli kuna kitu unakiona anasema hichi kitu kwa kweli nimeweza kuconnect nacho ni cha uhalisia. Lakini kuna kitu ambacho unaangalia wanasemaga Nollywood, wale nani ghost mapepo wa Nollywood wanakuja wanabisha hodi. Kitu ambacho sio cha uhalisia, pepo anakuja anabisha hodi.
Kweli.
Sasa kwa nini sisi kama Waafrika filamu zetu hazina uhalisia? Lakini nadhani kwa sasa hivi haya mambo yanabadilika, kwa sababu kama ulivyosema watazamaji wenyewe sasa hivi wanataka na wao uhalisia wa kitu, na ni kitu ambacho Vuta Nikuvute mliweza kufanya. Kwa hiyo hongereni. Kuna kitu umekigusia kwenye kufanya warsha kama Kijiweni, unaweza kukiongelea kidogo, kwa sababu nadhani ni muhimu watu wajue kwamba wanawezaje kujifunza na ni vitu gani ambavyo nyewe kama Kijiweni mnaweza kuwasaidia.
Yeah. Tanzania tasnia yetu, japokuwa tunatayarisha filamu nyingi, kuna volume kubwa sana, lakini kwenye quality bado imepungua mno. Ndio maana unakuta filamu hazivuki mipaka. Mimi nikisafiri kwenye matamasha, na ni jambo ambalo nalifanya sana, naweza nikatumia nusu ya mwaka kutengeneza filamu na nusu ya mwaka kusafiri tu dunia kwenda kuonesha filamu. Huwa nakuwa Mtanzania peke yangu. Peke yangu. Na wakiulizia, tunasikia mnatengeneza filamu lakini ziko wapi?
Yeah.
Kwa sasa hivi angalau tuna baadhi ya filmmakers lakini chini ya watano ambao wanaingia kwenye matamasha na wanacheza filamu yao kimataifa. Na hilo ni tatizo kwa sababu unakuta wapo tayari filmmakers, tena vijana wengi kuingia kwenye tasnia, lakini hawajui huko mwisho wa siku unaonekana vipi. Wao, unajua tuna tabia moja Tanzania, hasa kwa upande wa waigizaji, hatuigizi, tunaiga. Unaona? Na hata kwenye upande wa watayarishaji,
Hilo gumu. Hatuigizi, tunaiga jamani.
unaona?
Mbona tupokea?
Na kwa sababu nilivyoingia kwenye tasnia lazima ufanye utathmini. Nakumbuka nilisoma filamu, nilipata bahati ya kusoma filamu Toronto, Canada. Lakini na watu wengi wanasema ndo maana. Hapana. Nilichokuwa najifunza pale nilikuwa mifumo ya nje, sio mfumo wa ndani. Nilivyorudi nikaanza upya kabisa kwamba okay, hao wenzangu wanafanya kazi namna gani? Lazima tuwaheshimu kazi yao na hatua ambazo wamepiga. Lakini naona wote wanaelekea hivyo. Hasa kuna njia kama tatu huko, hawaendi kubisha hodi huko. Kwa nini? Nimeenda kugonga hodi pale, nakuta kweupe. Nimeanza kujenga pale. Sasa kujenga pale ndani ya miaka michache tu unakuta kwamba watu wanavutiwa na filamu zangu kwa sababu imeonyesha mandhari tofauti. Na sisi tulicho gusia zaidi, tulicho focus ni uhalisia wa jamii ya Kitanzania. Nikisema Kitanzania namaanisha huko kote, mikoani, huko ndani, wapi, sio Dar es Salaam peke yake. Kwa hata kufanya hivyo nimegundua siwezi kuendelea peke yangu. So mimi mjamaa, yani mimi siwezi kuendelea peke yangu. Kwa hiyo tukaanza kutoa warsha na mafunzo. Kwa kipindi cha production, kabla hatujaanza kwa production, wale watu ambao tunashirikiana nao tunasema tufanye mafunzo pamoja.
Okay.
Kama wewe ukijenga kitu, wewe pia unaweza kutoa mafunzo siku nyingine. Rehema sasa hivi yuko tayari kutoa hata warsha ya production design kwa sababu amejifunza kwa watu wengine na anaweza kuelezea kitu ambacho amekifanya.
Wow. Wow.
Gordon anaweza kutoa mifumo, anaweza kutoa mafunzo kwa namna gani unaweza kufanya kazi na acting coach. Kwa nini kuna umuhimu wa kufanya utafiti ili kumwelewa mwigizaji au mhusika. Haya yote ndio tutakuja kujenga tasnia. Kwa sababu kujenga tasnia si kujijenga mwenyewe mwenyewe, unajenga watu na wenzako. Kwa haya ndio yani ni misingi yetu na ni falsafa ambayo tunaamini bila shaka lazima tuyafanye. Kwa kufanya hivyo ndio tunakuwa na warsha na tunahakikisha kwamba tunajiinua wote kwa pamoja.
Wow. Nimependa hiyo. Jamani, tusiige. Tuwe waigizaji. Rehema, kwa upande wako kwenye hizi warsha, tuseme kama alivyosema Amir Shivji kwamba kwa experience ambayo umeshapata unaweza kutengeneza hata warsha ya kuwasaidia wengine kwenye sekta yako ya production design. Labda tips gani ambazo unaweza kutuachia hata kwa sasa hivi watu ambao wanaweza kuziibia ibia labda ambao wapo nyuma ya kamera kwenye uandalizi wa filamu
Uandalizi wa filamu kwa ujumla au
kwa ujumla, ya kupitia experience yako sana sana kwenye upande wa production design?
yeah, mimi naweza nikasema kwamba kwenye department yetu production designing inahitaji sana pre-production.
Okay.
Yaani ni lazima maandalizi yaanze mapema.
Script isomwe mapema, kama kuna vitu vya kutafuta, kuna set za kutengeneza, lazima pre-production iwepo. Vinginevyo huwezi kufanya kitu, kwa sababu kama tuna shoot leo, tumefika hapa, tunahitaji props, props hakuna, tunahitaji sijui hivyo, lazima tutafeli. Lakini maandalizi yakianza mapema, kama vitu kupatikana ni tabu, vitapatikana. Kama kitu ambacho hakipatikani, mtajua hiki hakipatikani hapa, tutakipata wapi, kama hivyo. Kwa hiyo ni pre-production naweza nikasema.
Kwa hiyo ushauri wako utakuwa kwamba waangalie namna ya kujenga pre-production na kufanya maandalizi.
Ya pre-production ni kipindi ambacho mnaanza kufanya maandalizi kabla ya siku zile za kushoot. Kwa hiyo inategemea sasa na filamu, kama ni filamu ndefu au ni filamu fupi. Kwa hiyo sisi kama labda niseme kwenye Vuta Nikuvute, tulipewa script mapema sisi department yetu. Kwa hiyo tulisoma script mapema na tulikuwa tunasisitizwa tusome vitabu, tulipewa hiyo research kama hivyo sisi ilikuwepo, lakini wengine inaweza isiwepo. Kwa hiyo ukiwa na script yako mapema, unaanza kusoma, unafanya breakdown ya script, unajua vitu gani vinahitajika siku gani, vitu gani vinahitajika kwenye scene gani, vitu gani ni muhimu, unatakiwa uvipe kipaumbele. Kwa hiyo ukishafanya vitu hivyo, yani kikubwa ni breakdown. Ukishafanya breakdown, ukishajua kila kitu na ukatafuta kitu na ukajua labda kitu hiki hatuwezi kukipata mapema labda kwa sababu ya gharama au vipi tutakipata hiyo siku, lakini asubuhi, hiyo inafanya maisha yanakuwa marahisi mkianza kushoot.
Wow.
Yeah.
Tuje kwako Goodrun, kwenye upande wa uigizaji.
Naam.
Kuna tuseme scenes ambazo kidogo zilikuwa zinafurahisha.
Naam.
Amesema hapa director kwamba mlikuwa na watu crew 100 ambao walikuwa on set. Yani wewe unaigiza umezungukwa na watu 100 na zaidi ya 100. Uliwezaje kuendelea na kuingia kwenye character wakati una watu wote hao ambao wanakuangalia? Na kuna scenes ambazo zilikuwa niseme scenes za mapenzi, scenes za unajua, yani picha ambazo kidogo ni ngumu kufanya labda mbele ya watu, nyie mliwezaje?
So kiukweli hao watu wote hao ndo wanakusababisha wewe ufanye kazi kwa ubora zaidi. Kwa hiyo uwepo wao ndo naamini unakufanya wewe ufanye kazi kwa umakini na ubora zaidi. Kwangu mimi nafikiri ndo naweza kusema crew ya Vuta Nikuvute imechochea kwa kiasi kikubwa sana mimi kufanya ile performance, kwa sababu unaangalia watu wa grip jinsi wanavyohangaika, unaangalia production designer jinsi anavyohangaika, yaani unasema mimi I can't mess up kwa sababu hawa watu wanachoka, wanatakiwa wafanye kazi kesho tena, na mimi pia ili kazi yao iende sawa, inabidi mimi kazi yangu niikamilishe kwa usahihi ili na wenyewe kazi zao ziende sawa. Kwa mfano ningependa kuongelea kidogo kuhusu production design ya Vuta Nikuvute. Unajua hapo awali unajua you are getting into character, lakini kwa kusoma labda kuangalia picha, video nini, lakini siku ya kwanza unafika set na kile kitu ulichokuwa unakiimagine kichwani mwako unakiona, yani unajihisi kabisa hauko tena mwaka 2019. Unajihisi kabisa hapa sasa niko mwaka 1940 na kitu au niko na 50 kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi watu walivyofanya kazi yao kwa ubora, kwako wewe na kurahisishia zaidi kufanya kazi yako kama mwigizaji. Na pia una option, kuna kitu kinaitwa close set. Kama you are not comfortable with those people around hiyo set na kutokana na baadhi ya performance, unaweza kuongea na director, anafanya close set, wanabaki tu wale watu muhimu ambao wanahitajika katika set hiyo ili uwe comfortable. Ni swala tu la mawasiliano, na of course Amil ni director bora, anajua namna ya kuzungumza na waigizaji, kufahamiana nao na kuelewa. Unajua kuna mahali unakutana na changamoto afu hata wewe mwenyewe uelewi changamoto inatokana na nini, lakini mtu kama Amil anaona hiyo, anakuja, anakusaidia pia kutatua hiyo changamoto yako ili uweze kufanya kazi yako kwa ubora zaidi.
Okay. Na kwa experience yako ya kuigiza Vuta Nikuvute, kitu ambacho kilikuvutia zaidi au wanasemaga highlight ya experience yote ambayo ulikuwa nayo ya uigizaji ni kitu gani ambacho ulikipenda zaidi?
Naam. Kitu nilichokipenda mimi nafikiri ndo kinahusiana na filamu nzima ni kwamba ni filamu ya periodic drama, ni filamu ya miaka ya nyuma. Hiko ndo kitu ambacho mimi kimenivutia zaidi zaidi, kwa sababu mimi binafsi kwanza ni mpenzi wa filamu za zamani, hata filamu hizi mpya ziwe zina mandhari ya zamani. Napenda kusoma historia ya zamani, napenda kuangalia picha za zamani. Actually, Kwa hiyo mimi kushiriki kwenye filamu, kilichonichochea zaidi ni kwamba haizungumzi leo, inazungumza jana yetu, juzi yetu ilikuwaje, kwa sababu kama mimi nilivyosema, ukijua historia yako ndio unajua unapoenda. Kwa hiyo mimi kuwa sehemu ya kuelezea ile historia yetu kwangu ndo kilikuwa kitu kikubwa zaidi, ndo highlight yenyewe.
Okay.
Kwa hiyo huku kwingine nilikuwa, of course zipo changamoto kutokana na kila hatua, lakini ile motisha kwamba hapa si tu kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili ya vizazi vilivyopita ambavyo walikuwepo au walisikia na vizazi vinavyokuja. Hiko ndio kilikuwa kichocheo kikubwa sana.
Kwa hiyo kitu ambacho wewe tayari ulikuwa unakipenda na ukaweza kuconnect nacho.
Na yeah.
Na kuna mwenzako nimesahau jina lake, yule dada, yes, Iklas.
E-class. E-class, yeah.
Uliwezaje kuconnect naye? Kwa sababu ni kitu kimoja kupenda labda filamu za zamani. Unasema okay, mimi naweza kuigiza hii filamu kwa sababu ni periodic drama, ni ya zamani na mimi napenda sana filamu za zamani.
Yeah.
Lakini kuja kuconnect na characters wenzako, wale waigizaji wenzako ni swala lingine tofauti.
Waigizaji wenzako. No. No. No.
Kwa hiyo uliwezaje kuconnect kiasi kwamba mkaleta zile hisia za mapenzi, yani kitu ambacho kikaonekana ni reality.
No. So hapo pia narudi tena kwa kuongelea hiyo pre-production, maandalizi ya utengenezaji wa filamu. Kiukweli Kijiweni Production chini ya Mary Shivji walifanya kazi kubwa sana, hususan kwenye casting. Na mimi kiukweli mpaka binafsi ilinishangaza, yani kwa sababu script nimeisoma, nimeelewa. Kwa hiyo baada ya kujua mimi nimepata hii kazi, nikawa naam sana kuwaona characters wenzangu, waigizaji wenzangu ambao nitashiriki nao. Kila niliyokuwa nakutana naye simuoni kama yule nayekutana naye, kama Lukman, simuoni kama Lukman, namuona kama Pazi. Ikhlas nilikuwa namuona kama Yasmini kwa kila kitu, namna alivyo. Kwa hiyo inamaanisha kuna watu walifanya casting nzuri kiasi kwamba we match
Yeah, wakachukua wale watu sahihi.
na pia katika hatua za kufanya casting kuna tulipata callback, kuna tulifanya audition ya pili ambayo ilikuwa specific kwa ajili ya chemistry.
Okay.
Ulikuwa kwa mfano mimi Denge nilikutanishwa na mtu kama Mambo, mtu kama Ikhlas, kama Yasmini, tofauti tofauti, kuangalia una match na yupi, una match na yupi. Iko nafikiri kitu walizingatia hapo kabla. Kwa hiyo kufika set sisi tukawa wote kama kitu kimoja, wote kwenye story moja. I mean, Siti Amina Mwajuma, mimi kwangu tayari alikuwa kama dada yangu. Ikhlas Yasmini alikuwa kama tayari mtu ambaye nampenda kweli, kama mpenzi wangu nilivyomuona kwa mara ya kwanza, kwa sababu tayari ni mhusika ambaye amechujwa ipasavyo kufikia pale alipo kutoka kwenye casting. Mambo alikuwa yani, na ni watu ambao hadi leo bado tumekuwa marafiki, tumekuwa kama familia kutokana na kazi yetu ilivyotuhusishanisha. Na kama ulivyosema kwa Ikhlas tuna hisia, tulikuwa tuna hisia za mapenzi. Ile ilikuwa rahisi kuvidevelop kwa sababu yeye amempenda Denge, mimi nimempenda Yasmin. Kwa hiyo na pale kwenye kuigiza it's easy to deliver it kwa sababu you are falling in love with Yasmin from the script na yeye he fall in love with Denge from the script. Kwa hiyo kumeet a guy it was hivyo, yani haikuwa ngumu.
Kwa upande wa jamii, changamoto za jamii, kuonyesha kwamba mapenzi hayana mipaka, tuseme ya dini, sijui tuseme ya rangi, tuseme ya nini.
No. Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho cha kumalizia ulikiona pale Amil, na uliwezaje kukileta hicho kitu?
Yeah, siku zote mimi nimepata bahati kulelewa kwenye mazingira ya siku zote uweke haki ya binadamu mbele na uwe unapambania kwa haki za binadamu. Kwa hiyo kwangu ilikuwa dhahiri kabisa nilivyosoma kitabu na nilivyotengeneza filamu ni kwamba nataka nionyeshe kwamba mapenzi kweli hayana mipaka. Na hata kulikuwa kidogo changamoto kati ya familia ya Kihindi na familia ya Kiafrika, lakini yale yalikuwa mawazo na mfumo wa kikoloni. Maana wakoloni ndio wamekuja kutofautisha watu. Kipindi kile wale wote walikuwa Wazanzibari. Kusema we Mwindi, we Mwarabu, we Mwafrika, ni wakoloni ambao wamekuja kutoa haya majina, kutengeneza magroups ambao kumekuja kuleta utofauti. Na kile kipindi cha mwaka 64 ule utofauti ukaja kuleta athari kubwa sana kulingana na yale tofauti ambayo yametengenezwa na binadamu. Kwa hiyo haya ni muhimu sana kuyaelewa na kuyakumbuka kwamba tukija sasa hivi tunaishi kwenye dunia ambayo kuna ubaguzi wa rangi, kuna ubaguzi wa jinsia, kuna ubaguzi wa dini na kadhalika, lakini haya yametengenezwa na binadamu na inabidi tuyakumbuke pia. Kwa hiyo kidogo kwangu na tulivyosoma riwaya nilikuwa nasema okay, yameelezwa kwa namna moja, kwa hiyo tunaweza tukairudisha kwenye mazungumzo yetu.
Wow. Jamani, asanteni sana. Mimi nimeenjoy filamu Vuta Nikuvute, lakini pia nimeenjoy maongezi yetu, maana nimeweza kujifunza mengi na pia kupata mtazamo wa tofauti. Kwa hiyo ndugu watazamaji, upo nasi hapa kwenye Tathmini ya Burudani. Mimi naitwa Bahati Joyce. Ungana nasi kwenye hichi kipindi ambacho tunadadavua kiundani zaidi filamu kwenye sekta na tasnia ya Bongo Film au film industry ya Tanzania. Leo tumekuwa tukiongelea filamu yetu ya Vuta Nikuvute, filamu ambayo kwa kweli inaletea uhalisia wa mapinduzi ambayo yalikuwa yanafanyika Zanzibar, na filamu ambayo imetengenezwa Tanzania na Watanzania na imeweza kushinda tuzo nchi za nje, imeweza kupata recognition Toronto Film Festival, imeweza kutambulika kimataifa na pia kufanya vizuri sana kwa kuonyesha hadithi zetu kama Watanzania. Kwa hiyo kama hujaangalia hii filamu, kaiangalie Vuta Nikuvute, filamu bora zaidi Bongo Tanzania. Lakini vile vile endelea kukaa nasi hapa kwenye Tathmini ya Burudani. Upo na mimi Queen B. Tuonane tena.